Sitaki kuchukua muda mwingi sana. Nataka ni jump moja kwa moja kwenye topic ya leo. So nasikia mambo ni mengi mjini yanaendelea huko, lakini somo la leo basi ni kuhusu swala la kuhusu kujiosha miili. Jamani, tufundishane. Yaani anti ndo niko hapa kwa ajili ya hilo. Kufundishana. Anyway, wasichana wanajipulizia marashi, lakini unakuta wasichana wanatoa harufu, wengine wananuka vikwapa, wakina mama nani. Anyway, so mimi ni auntie, ni dada, ni mama. Kwa hiyo ninaweza nikaongelea kitu chochote, na hivi nimeshapitia mambo mengi, naweza nikawafundisha wasichana wadogo mambo mengi, naweza nikajibu maswali mengi. Pia kuna vitu vingi naweza nikashare na wanawake wengine, nyie wenzangu, na tukaweza kubadilishana mawazo. Kwa hiyo hili ni jambo mojawapo tu katika mengi ambayo nitakuwa nawaletea haswa huu mwaka mpya unaokuja. Kwa hiyo kama kawaida, tune in kila mara kwenye Jiongeze Podcast, na kama huja subscribe bado, fanya hivyo ili kila ninapoposti video mpya uweze kutaarifiwa. Na pia kama hujashare na wenzako bado kuhusu Jiongeze Podcast, basi fanya hivyo pia, nitashukuru ili tuweze wote kujumuika na kujifunza. Kama kawaida, dhumuni la Jiongeze Podcast ni kuweza kujifunza kitu kimoja ama viwili tunapokuwa tunasikiliza Jiongeze Podcast. So, mada ya leo basi ni kuhusu kujisafisha miili. Na tusijisikie vibaya kama hatuwezi kuongea na watoto wetu wa kike kuhusu mambo fulani fulani ama jinsi wanavyotakiwa kujisafisha miili yao na kadhalika. Ni kwa sababu kama wewe hukufundishwa wakati uko mdogo, inaweza kuwa ni vigumu wewe kumfundisha mtoto wako sasa hivi, yani kukaa naye tu kuanza kuongelea haya mambo, lakini usipate tabu. Ndio maana natengeneza hizi video kwa sababu watoto wengi wana simu, kwa hiyo unaweza ukamwambia tu mwanao hata wakati uko basi kwenye social media hizo, pita pita hata kwenye podcast, unaweza tu ukajifunza kitu kimoja ama viwili. Unajua watoto wetu wa leo inabidi bado tuwa guide, kwa sababu unakuta wako tu kwenye mitandao, wengine wanaangalia vitu vya ajabu, wengine wanaangalia tu umbea na vitu ambavyo hata havitaweza kuwasaidia kwenye maisha. So vizuri kuwakumbusha kwamba waangalie vitu ambavyo vinaweza vikawakuza akili zao na kuwafundisha kitu kimoja ama viwili. Anyway, kujisafisha mwili sio kumaanisha tu kuoga chap chap ama kuosha tu uso, ama ukishaoga basi unajipaka lotion ama unajipulizia perfume unaondoka. No, unatakiwa uchukue muda wako wakati wa kuoga. Kwanza kabisa kuwa na kitaulo chako kisafi ambacho kila ukimaliza kuoga unakisafisha vizuri na sabuni, unakianika ili kesho uweze kukitumia tena. Ama watu wengine kama hawana vitaulo, basi unaweza ukachukua hata kanga, lakini ile kanga unatakiwa uwe yani iwe kanga sio nyepesi tu hivi, iwe hata umeizungusha mara mbili tatu ili iwe nzito kidogo, kwa sababu kanga zinakuwaga nyepesi sana. Kwa hiyo hata ukiwa unajisugua unakuwa yani kama vile unajisugua tu na mkono badala ya kujisugua na kitu ambacho kinaweza kukusaidia kutoa ile mafuta ya mwili vizuri. Mimi nakumbuka wakati nakuwa, mamangu alikuwa ananiambia hata kama nasafiri labda naenda kwa auntie ama wapi, kama sina kitaulo basi naweza nikachukua tu chupi yangu naiosha kwanza vizuri, alafu naipaka sabuni vizuri, alafu najisugua tu na chupi yangu mwenyewe, haswa kama ni chupi ya cotton. So pia hiyo inawezekana, lakini mimi ningeshauri zaidi utumie kitaulo. Kwa hiyo ukianza kuoga unaanzia wapi? So ukishapaka kitaulo chako mwenyewe sabuni, kuna watu wengine wanatumia sabuni za vipande, kuna watu wengine wanatumia sabuni zenye marashi, kuna watu wengine wanatumia sabuni za maji, yani ile liquid soap. Chochote utakachotumia, hakikisha tu ni sabuni ambayo itakuwa nzuri kwa ngozi yako, kwa sababu humsafishi mnyama, unasafisha ngozi ambayo ni laini. Kwa hiyo unatakiwa uwe gentle, uwe unatumia vitu ambavyo ni gentle, yani ni vilaini na vizuri kwa ajili ya ngozi yako, ili kuweza kuirutubisha pia ngozi. So unaanza na uso, unaosha uso wako vizuri, kwa sababu uso ndo kitu cha kwanza ambacho hutaki mafuta ya sehemu nyingine yaingie kwenye uso, ama uchafu wa sehemu nyingine uingie kwenye uso. Kwa hiyo unaanza na uso, unasafisha uso wako vizuri, unasafisha nyuma masikio, unasafisha masikio, unasafisha shingo yako vizuri, unashuka taratibu, unasafisha kifua, unasafisha chini ya maziwa, unakuja kwenye mikono, unasafisha mikono vizuri, unasafisha makwapa, then unaendelea kushuka kwenye mapaja, unasafisha mapaja vizuri, Unasafisha tumboni vizuri. Ukishasafisha hizo sehemu zote hizo, sasa unakuja kwenye papuchi. Sasa unajua sisi kama wanawake, wako wanawake wengi ambao wanaogopa kuangalia hata uchi zao. Inabidi uwe curious kama mwanamke, hasa ukiwa msichana. Chukua kioo, angalia uchi wako umekaaje, kwa sababu ndo jinsi utakavyoweza kuusafisha uchi wako. Inabidi ujue ni kitu cha kawaida. Hii ni kama science. Angalia hili somo kama science. Japo, yeah, liangalie tu kama science. So, kama hujawahi kuangalia papuchi yako ilivyokaa, muda ndo huu sasa. Iangalie. Chukua kioo na uiangalie. Lazima uwe curious huko chini kukoje. Unaweza ukawa hata unakosa wachumba, ama hata mtu akitaka kulala na wewe anasema hamu imemwishia. Unashangaa ni nini? Kila mara mimi watu wanaishiwa tu hamu ghafla tukiwa kwenye mambo. Jamani wewe unaweza kukuta na papuchi inatisha hata wewe mwenyewe hujui. Kwa sababu unaogopa kuiangalia wewe mwenyewe. Lakini ukiweka kioo ukaangalia unajua, oh, okay, labda ninahitaji kwenda kumwona dokta, labda wanahitaji kufix hapa. Unajua siku hizi hata wana fix papuchi. Papuchi ikiwa imekaa kizembezembe wanaifix inakaa vizuri. So ni muhimu kujichunguza. Anyway, so kwanza kabisa, kila unapoenda chooni, haja ya kwanza, I mean haja ndogo ama haja kubwa, lazima ujue jinsi ya kujifuta. Ukienda haja ndogo, yani kukojoa sasa, uwe muda gani uwe unajifuta na toilet paper. Kama huna toilet paper, na sababu nasema toilet paper wakati umeenda tu kukojoa ni kwa sababu toilet paper inafanya kule chini kunakuwa kukavu. Yani ukishafuta ule mkojo kunakuwa kukavu, kunakuwa hamna mkojo tena. Kuna watu wanapenda kutumia maji, which is fine. Tumia maji, hamna tatizo. Ukitumia maji, ila ukitumia maji, hakikisha unafuta na kitambaa, unafuta na taulo, unafuta na kitambaa chochote kikavu. Kwa sababu kitu kinachotokea ni kwamba unapojisafisha tu na maji afu unatoka, ni kama umeupiga ule mkojo. Kwa hiyo hujasafisha ule mkojo, ni umeupiga. Kwa hiyo umepiga tu ile papuchi yako, afu mkojo umebaki. Yale matone ya mkojo umebaki. Well, guess what? Unavaa chupi yako, unaondoka. Baada ya muda unaenda kukojoa tena. Unafanya hivyo hivyo. Unaondoka. Baada ya muda unaanza kunuka mikojo. Baada ya muda unampitia mtu hivi, anasikia harufu ya mikojo. Kwa sababu ni yale maji sasa yanachanganyika na ule mkojo, kule chini kunakuwa bado kuko wet. Kila saa kunakuwa kumetota tota, lakini kumetota maji. Na bado hapo kumbuke pia wewe kuna vitu vingine unatoa jinsi siku inavyoenda. Ni kawaida tunatoaga secretion huko chini kama wanawake. So vile ule mchanganyiko wote, maji, mkojo, secretion zako za mwili na zinazotoka kwenye mwili, yote hiyo inasababishia wewe kuwa unatoa harufu. Na harufu inaweza ikawa mbaya ama ikawa harufu ya mikojo. Saa nyingine watu wengine unakuta ndo hivyo wanatoa harufu afu anaenda tu anakutana na mwanamume. Hata ogi anaenda tu anakutana na mwanamume. Well, guess what? Lazima utakuwa unatoa harufu. So watu wanakuwa wanadhania harufu mara nyingi inatokea ndani ya papuchi. Harufu ikiwa inatokeaga sana ndani ya uke wa mwanamke ni kwa sababu kuna tatizo. Lakini tu kama kawaida harufu mara nyingi niko tu hapa juu. Niko tu hapa juu. Ndio maana wanakuambiaga usihangaike kuosha huko ndani. Kwa sababu huko ndani kunajiosha tu kwenyewe unless una matatizo. Yani kama una yeast infection, kuna washo sana, kwa hiyo hata kunakuwa kunatoa harufu. Mara nyingi ukiwa na bacteria infection, ndio maana unaona unatoa secretion zako zinakuwa tofauti, alafu unakuwa unatoa harufu. Lakini pia ni vizuri ukawa una douche. Yani kudush ndo ile, kuna zile spray fulani hata wewe mwenyewe tu, sio lazima ununue dukani, unaweza tu ukatengeneza wewe mwenyewe. Unachanganya tu maji, saa nyingine unaweza ukachanganya hata maji na chumvi kidogo. Alafu maji tu ya uvuguvugu, sio ya moto, sio ya baridi, yapo tu katikati, ya kawaida tu. Alafu unachukua kile kichupa ambacho kina mrija mwembamba ambacho unaweza ukapump hivi, alafu unaingiza kwa ndani kidogo ya uke, alafu unakuwa unabonyeza yale maji yanaenda, psh, yana squirt kule ndani, afu yanamwagika chini, yana squirt kule ndani, yanamwagika chini. Yani tu ni kufanya uke uwe fresh.
Lakini sio kwamba tunaosha kitu cha ajabu sana. Sasa kwa nchi nyingine kama mfano huku, hiyo douche yani ni tayari wameshakutengenezea solution, wanaweka tu kwenye kichupa, unanunua tu kile kichupa, unaenda tu unaosha mwenyewe. Kwa hiyo viko tu madukani, unanunua unaosha. Kwa hiyo unaweza ukatumia douche ama ukajitengenezea tu douche yako mwenyewe. Ukiwa unafanya douche, yani unafanya tu labda mara moja kwa mwezi, hasa ukiwa umemaliza period. Kwa sababu ndo unataka usafishe kila kitu. Lakini saa nyingine unaweza ukafanya tu mara moja kila baada ya miezi miwili ama mitatu. Yani sio kitu cha kufanya mara kwa mara, kwa sababu pia zile douche kama unatumia haswa za madukani zinaweza zikakausha huku chini. So inabidi uwe mwangalifu kwa vitu unavyotumia. Kwa hiyo ndo kama hivyo. Kama we ni mpenda maji, basi hakikisha siku zote unakuwa ukishaosha huku chini, basi unakupat vizuri. Ukiwa unaweza kutembea na toilet paper tu kwenye begi lako, hiyo itakuwa inasaidia zaidi. Anyway, ukiwa unaosha sasa papuchi, lakini angalia kwenye hii picha ninayoonyesha hapo. Kwa hiyo ifungue, ndio maana nasema ni muhimu sana kuangalia huku chini kwako umekaaje. Kwa hiyo huku chini kama unavyoona hapo kwenye picha, kuna yale mashavu ya nje ambayo ndio mashavu makubwa, alafu kuna mashavu ya ndani ambayo ni mashavu malaini madogo, halafu sasa ndo kuna ndani, kuna kile kitobo. Sasa wewe unachotaka kufanya kwenye haya mashavu ya nje kama inavyoonyesha hapo, unayafungua ile mashavu, yani unayasogeza tu pembeni hivi kidogo, alafu unachukua kitaulo chako, unaanzia juu hadi chini, unasafisha kule ndani ya lile shavu, unasafisha kule pembeni ndani ya lile shavu. Alafu unachukua kile kitaulo chako tena, unaingia kwenye shavu la pili, lile shavu laini hilo hapo unaona. Unasafisha lile shavu la nje kabisa, la nje kabisa linaitwa labia majora. Kwa hiyo ndio unaona hapo. Ukishasafisha lile la nje, unaingia ili la ndani sasa. Unasafisha vizuri lile la ndani taratibu, usilazimishe, yani usisugue, taratibu tu unasafisha pale ndani vizuri tu. Halafu unarudi juu kabisa papuchi hapa, una nani hapa palipoandikwa clitoris, usoma hapo kwenye picha. Unapasafisha vizuri, unapasugua tu taratibu, halafu unashuka chini. Nasema unasafisha tu taratibu kwa sababu hii sehemu ni laini sana, haitakiwi kusuguliwa. Unasafisha tu taratibu tu, gentle, unakuwa gentle tu, unasafisha taratibu, alafu unashuka chini hapa kama kwenye kidaraja hivi ambacho kina connect papuchi na huku nyuma ambapo unaenda haja kubwa. Unasafisha pale katikati, halafu unarudi hadi huku nyuma sasa ambapo unaendea haja kubwa, unasafisha. Sasa huku unapoendea haja kubwa na hapa katikati, hapa kama kwenye kadaraja, unaweza ukapasugua. Sio kwa nguvu sana, lakini gentle, unapasugua. Na huku nyuma pia unasugua. Halafu unaosha kitambaa chako vizuri, unahakikisha kimesuzika vizuri, kina maji masafi. Unarudi tena, unakuwa yani kama unaosha na yale maji masafi. Yani unahakikisha kitambaa kinakuwa kimejaa maji. Alafu unakuwa kama unasuuza ile papuchi. Pia unaweza ukatumia tu mikono ukawa unajimwagia, unasuuza na mikono. Unaanza mbele, unarudi nyuma. Na pia ukiwa unaenda chooni, haja kubwa, haja ndogo, siku zote anzia mbele kujifuta, unarudi nyuma. Usianzie nyuma ukarudi mbele, kwa sababu huku nyuma ukiwa umeenda haja kubwa, ukileta uchafu huku mbele, ule uchafu ukikaa, baada ya muda bakteria wana form, haya unaanza kupata tena matatizo ya kuwashwa, unaanza kupata tena matatizo huku mbele. Kwa hiyo siku zote ukiwa unajisafisha, anza mbele, unarudi nyuma. Always anza mbele, unarudi nyuma. Ukimaliza hilo, jambo kubwa la kukumbuka pia ni kusuuza vizuri. Kwa hiyo hakikisha umekusuuza vizuri, and then chukua kitaulo chako, endelea kushuka huku chini, safisha miguu yako vizuri, yani kwenye miguu na huku chini ya miguu na kwenye vidole, katikati ya vidole, huku kote kwenye vidole vya miguu, safisha kote huko, kwa sababu kote kunakuwa kuna unyevunyevu wa jasho na mafuta ya mwili. Kwa hiyo safisha huku kote. Kitu cha msingi ambacho pia kinaletea kunuka kwa mwili ni nywele. So kama wewe ni mtu mwenye kupenda kufuga nywele kwenye papuchi, basi ujue pia nywele zinaleta uvundo. Yani zinaleta, actually sio uvundo tu, yani zinaleta smell mbaya sana, kwa sababu kitu kinachotokea ni kwamba jasho, unapotokwa jasho, vinyweleo hivi vina trap ile jasho.
So huku juu ya nywele ndo kunakuwa na jasho. Pale nywele, kile kinywele kinapoanza ndo panakuwa na jasho. Jasho linaingia pale kwenye kile kitobo. Kwa hiyo linakuwa trapped. Wewe unapojiosha maji tu yanashuka, haisaidii. So unachotakiwa kufanya, unachukua kitaulo chako. Kama unapenda kufuga nywele, mimi ningekushauri unyoe. Mara nyingi papuchi ikiwa imenyolewa ndo inapendeza zaidi. Sijui, mimi nahisi ndo inapendeza zaidi. Utakavyopenda wewe, kama unapenda kufuga nywele sawa. Lakini osha. Na hata kama ukinyoa papuchi, hakikisha huo unaosha ile ngozi ya pale kwenye papuchi vizuri. Lakini ikiwa na nywele inakamata majasho zaidi. Kwa hiyo osha vizuri, sugua sugua kule kwenye nywele, rudi kwenye makwapa kama pia unapenda kuweka nywele za makwapa, sugua vizuri. Alafu mwagia maji, jisuze. Na shauri kwamba labda kama unapenda kufuga nywele basi usiziache zikawa ndefu. Yani kuwa unazinyoa zinakuwa tu chini chini kidogo. Kwa sababu zinavyozidi kuwa ndefu pia ndo zinazidi kutrap uchafu. Ndio unakuta wanaume wengine, kama unapenda mwanaume aende huko chini afu anashindwa kwenda huko chini, ni kwa sababu kuna kuwa na harufu, kuna kuwa na harufu. Hata kama we ni mwanamke pia unaendaga chini kwa mwanaume. Kama mwanaume anafuga minywele sana, I'm sure una smell harufu. Kwa sababu zile nywele ndo zina trap jasho. So anyway, kwa hiyo ukiwa una shave, kama utapenda kuwa una shave, ngoja nikuonyesheni. Kwanza wakati naongelea kipande cha sabuni, unaona hata mimi saa nyingine natumiaga vipande vya sabuni. So unatumia sabuni yako vizuri, unajiosha. Sasa ukiwa una shave, makwapa ama huku chini, usifanye kwa nguvu. No, kumbuka ngozi yako ni laini, si ngozi ya mnyama. Kwa hiyo una shave too gentle. Una shave gentle. Hii ni kuzuia wewe kupata bumps baada ya kushave. Kwa sababu ukishave kwa nguvu hivi kama una shave mnyama, baadaye vile vinani vi bump vinatokea, afu ndo unazidi tena kuwashwa na kuumia. Kwa hiyo unakuta mtu anachukia kushave. Kwa hiyo just be gentle. Siwezi nikatumia hapa kwenye kinani mkono wangu kwa sababu hii yenyewe ina uwembe mkali. Kwa hiyo una shave too gentle, paka sabuni nyingi kama unatumia sabuni, ama kama unatumia lotion ya kushave, basi tumia lotion ya kushave, alafu una shave gentle gentle, unahakikisha unatoa nywele zote, alafu unakuja unapita na kitaulo na sabuni, unaosha vizuri. Hiyo yote itakuondolea harufu. Ukishamaliza kuoga basi jifute vizuri mwili wako wote, hakikisha hauna maji kabisa. Kwenye makwapa, kama umezoea kupaka mist, yani kupulizia mist, acha body mist. Nitakuelezea kuhusu body mist, lakini ili kuondoa harufu ni deodorant. Unatumia deodorant, unajipaka deodorant kwenye makwapa. Unatakiwa uwe makini sana ni deodorant gani unatumia. Secret mara nyingi inasaidia watu wengi wanakuwa hawanuki. Kuna watu wengine akitumia deodorant kwa sababu ya chemicals zilizoko kwenye ile deodorant, yani inafanya jasho lake tena ndo linazidi kunuka harufu mbaya. Sasa kuna wale wenzangu ambao hata wakishajipaka nani deodorant bado wanatokwa jasho huku chini. It's okay kutokwa jasho huku chini, lakini kama umepaka deodorant basi utakuwa at least vyema. Kuna wale watu wengine wanatakiwa watumie hizi deodorant ambazo zina aluminum free. Mara nyingi Secret, sijui kama ina aluminum free, sijai kusoma aluminum, no, Secret ina aluminum. Wanasemaga aluminum si nzuri kwa ngozi yako, lakini mimi napenda tu Secret, kwa hiyo napendaga kutumia Secret. Lakini hizi deodorant mara nyingi ukiwa unaenda kutafuta deodorant, tumia deodorant ambazo zinasema aluminum free, kwa sababu ni chemical ambayo wanasema si nzuri kwa mwili. Alafu kuna deodorant ambazo ukipaka inakata jasho kabisa. Sikumbuki inaitwaje, lakini nikianzisha online store nitaiweka pia hiyo deodorant ya kukata jasho kabisa. Yaani unatumia tu wiki 2 hadi mwezi, jasho lote, yani unakuwa linakata kabisa jasho. Sijui inafanyaje hadi inakata jasho, lakini sio kwamba utoki jasho, utatoka jasho, lakini kuna jinsi inajua jinsi ya kulikata ile jasho. So jua ni deodorant gani utumie ili zisikufanye unuke tena zaidi. Kwa hiyo jaribu vitu mbalimbali. Watu wanasema, oh, tumia body mist, tumia body mist, jipulizieni body mist. Usipulize body mist huku kwenye makwapa, inakufanya unuke zaidi. Body mist kazi yake, tumia lotion. Unaweza ukatumia lotion yoyote. Mimi napendaga kutumia hii lotion kwanza kwa sababu inanifanya ngozi yangu isiwe inakuwa kavu. Curel.
And then nakuja napaka hizi lotion za kunukia nukia. So napaka lotion yangu ya kunukia, na hii ni mist inayoendana na hii lotion. Unanunua pamoja. Si lazima ununue pamoja. Unaweza ukata na mist ya aina nyingine. Kitu kimoja ni kwamba tu saa nyingine unaweza kuwa unachanganya changanya vitu, mist haziendani na ile lotion, kwa hiyo ukawa unanuka baada ya kunukia. Kwa hiyo ni vizuri ukawa unatafuta mist zinazoendana na lotion yake. So what it does ni kwamba ukishapaka hii lotion, ukishapaka lotion yako, unakuja unanyunyuzia hii mist. What it does ni inasaidia ile lotion ikae. Yani ni kwamba unalea kwamba kwa sababu ni lotion umeshatumia, mara nyingi ukioga na sabuni ambayo inaendana na hiyo mist yako na lotion yako inasaidia tena zaidi. Kwa hiyo ile lotion, maperfume ya ile lotion inaingia ndani ya ngozi, ukiongezea na mist vina soak in pamoja, kwa hiyo unakuwa unanukia vizuri siku nzima kwa sababu umevicombine pamoja. Lakini mist sio ya kupulizia kwenye makwapa. Mist ni ya kupulizia tu kwenye mwili ukishapaka lotion. So usitumie mist kama perfume. Mist sio perfume. Now sijaweka tu perfume hapa. Unaweza ukatumia tu perfume ukapulizia tu kwenye, taratibu kwenye nguo yako, vitu vidogo vidogo, and then unakuwa tu unanukia mwili mzima harufu mbalimbali na nzuri. Lakini siku zote kumbuka, mist sio ya kupaka kwenye kwapa. Deodorant ndio ya kupaka kwenye kwapa kwa sababu ni mahususi for kwapa. Mist ni ya kujipulizia tu kwenye mwili, ngozi yako, ili ngozi yako inukie tu vizuri, lakini sio huku kwenye makwapa. Okay? So nilikuwa nataka niongelee pia wakati wa period, ni jinsi gani ya kujisaidia wakati wa period. Actually nilikuwa nimeleta na hii na ni collection yangu ya diaper, ya nazitaga diaper. Mtoto wangu anapendaga kusema, diapers? Do you use diapers? And that's for babies? Akiwa amekujaga chumbani kwangu akaziona ghafla. Naambiaga, I know sometimes, yeah, they're babies. So kipindi kinachofuata nitaongelea kuhusu jinsi ya kutumia, hizi pads na jinsi ya kujiweka msafi wakati wa period. Kwa hiyo usisahau kucheck in kipindi kinachofuata kama nilivyosema. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo, bonyeza hiyo kengele ya kusubscribe ili kila ninapopost video mpya uweze kutaarifiwa. Na huu mwaka mpya, yani nitawaletea mambo mengi mbalimbali ambayo tutaweza kujifunza wote kwa pamoja, na natumaini yataweza kukusaidia kwa njia moja ama nyingine. Kama kawaida hapa kwenye Jiongeze Podcast, siku zote ni siku za kujifunza. Kama una maswali, endelea kuyatuma kwenye email ama acha comment hapo chini. Nitapenda kujua umekipendaje hichi kipindi na kimewezaje kukusaidia. Basi mpaka siku nyingine, kama sitaongea na wewe tena kabla mwaka mpya hujaanza, basi muwe na mwaka mpya mwema, msherekee salama. Mungu awabariki na mbaki salama. Bye bye.